Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Zanzibar salama, lakini kwa majina yangu naitwa Idi Abubakari, ni mwalimu wa goalkeeper wa magolkipa wa Azam FC. Cha msingi tunamshukuru Mungu tumefika Zanzibar salama jioni hii, kila mchezaji yupo salama kwa mchezo wetu wa mwisho na Simba Sports. Tumekuja katika mashindano haya ya Mapinduzi kama kawaida yetu kila mwaka, na lengo letu ni lile lile kwamba tumekuja tupambane tuchukue kombe la Mapinduzi.
Kikosi kina jumla wachezaji wangapi?
Tuna wachezaji takriban kama 27 na wote tumekuja nao huku, na tumechukulia ile ni sehemu ya maandalizi kwa kipindi ambacho tunarudi kwenye ligi yetu ya NBC. Huku ni sehemu nzuri sana ya kufanya maandalizi, kutegemea kwamba kuna wachezaji wapya ambao tumekuwa nao walioingia katika mchezo, basi huku ni sehemu moja ambayo tunayochukulia kipaumbele kabisa katika maandalizi yetu.
Jana goalkeeper Salula tumemuona hakuweza kuendelea na mchezo na aliweza kutolewa nje kwa kuumia, labda anaendeleaje?
Kwa goalkeeper Selula, baada ya kupata maumivu yale, dokta wetu wa timu alimchukua na kumfanyia matibabu pale, kumpa huduma ya kwanza, na ilikuwa apelekwe hospitali, lakini kwa sababu dokta tuliokuwa naye qualified ameweza kumfanyia matibabu pale pale na kumchoma sindano za maumivu na akaweza kurecover kwa vizuri, na mpaka sasa ameamka asubuhi, tumekuja naye ana maumivu yale ya kawaida ambayo akikaa kwa siku mbili tatu yanaweza kupona, na akaendelea na mchezo na akaendelea na mazoezi kama kawaida.
Walio wengi hawaipi nafasi Azam FC katika kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, zaidi baada ya kusikia kauli ya msemaji wenu Zaka Zakazi kwamba hamutokuja na kikosi kamili, yani hamtowaita wale ambao hawapo, mtakuja na kikosi ambacho mtachanganya na timu B. Labda hili unalizungumziaje?
Nalizungumzia tu hata tunapokuja kuchukua kombe la Mapinduzi, wa watu hatupi nafasi ya kuchukua kombe la Mapinduzi, huwa tunachukua kwa jitihada zetu na kwa kujipanga kwetu. Kwa hiyo miaka yote tumechukua takriban miaka 5, hakuna mtu analisemea ile Azam FC kama akachukua kombe la Mapinduzi miaka 5, na tukachukua miaka 3 mfululizo katika hiyo miaka 5, lakini hakuna hata mwaka mmoja tulikuwa tunapewa nafasi ya kipaumbele kama tutachukua kombe la Mapinduzi. Lakini sisi kama Azam FC tumesema au tunasema lengo letu ni kupambana katika kombe la Mapinduzi kama tunavyokuja. Mwaka jana tulishia katika robo finali, nadhani unakumbuka na umeona. Na mwaka huu tutapambana ambapo tutafika, lakini hatukuja kushiriki, tumekuja kupambana. Tunakuja kupambana katika kombe la Mapinduzi, lakini ni sehemu kubwa ya maandalizi katika ligi yetu inayoendelea Tanzania bara ya NBC.
Hamasa ya kikosi kuelekea mechi yenu dhidi ya Yoso Boys.
Kwanza kabisa niweze kusema kwamba sisi tunapenda kucheza na Wazanzibari kwa sababu tunapata ushindani na mpira wa Zanzibar na sisi unafanana, kwamba mpira wa chini tunacheza mpira wa kasi, tunafunguka, hatuogopi, hatupaki basi. Kwa hiyo ile burudani tulikuwa tunaionyesha siku zote, basi tutaendelea kuionyesha, na hatuwezi kusema kwamba tunaenda kucheza na Yoso Boys tunawadharau. Hapana, hatukidharau timu hata siku moja, timu za Zanzibar. Katika kumbukumbu yetu tushawahi kucheza mechi na Jamhuri, lakini tuliingia kwamba kunacheza na timu, na kweli fainali nadhani uliiona, ilikuwa fainali na tukashinda. Kwa hiyo timu za Zanzibar zote tunaziheshimu na tunaingia kucheza na Yoso, tunawaheshimu na tutacheza mpira kwa kupambana kutafuta pointi 3.
Kwa majina naitwa Pascal Gaudence Msindo, ni mchezaji wa Azam FC. Position yangu ni left back.
Ujio wenu kama kikosi mkoje?
Sisi kama timu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka Dar es Salaam salama na kufika hapa Zanzibar salama bila kupata matatizo yoyote na hamna mtu yoyote ambaye anaumwa. Kikubwa tumejiandaa vizuri na mpaka tumefika hapa tumekuja kupambana ili kupata matokeo mazuri na kurudi na kombe nyumbani.
Ari ya kikosi kwa mchezaji mmoja mmoja ikoje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yoso Boys?
Kwa kila mchezaji mmoja mmoja, wote ni wazima, hamna mchezaji ambaye anaumwa au ambaye alipata majeraha. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kikubwa kila mtu mzima, kwa hiyo natumaini tumejiandaa vizuri, tutapambana ili kupata matokeo.
Azam FC jana ilipoteza 2-1 dhidi ya Simba. Je, matokeo haya hayatoathiri kuelekea Mapinduzi Cup?
Matokeo haya hayatoasili kwa sababu kule ni mchezo wa ligi kuu na huku tumekuja katika mashindano mengine ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo natumaini yote ambayo yametokea kule mwalimu kasharekebisha na tushafanyia kazi. Natumaini huku tumekuja kujipanga vizuri na ni moja ya maandalizi mazuri ambayo sisi kama wachezaji tutapokea vizuri ili tuweze kurudi tukiwa na nguvu katika michezo ya ligi kuu.
Azam FC ni timu ambayo chimbuko lake liko Zanzibar. Unawaambiaje mashabiki wenu wa Kizanzibari kuelekea Mapinduzi Cup?
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi, wazidi kutusapoti sisi wana Azam, kwa kuwa sisi tuko pamoja nao na wao tunaomba wawe pamoja nasi katika hali zote. Hivyo tu.
Nashukuru.
Shukrani.